Mmoja hatocheza kati ya Aziz Ki pamoja na Pacome, Chama atawepo pale. Kwa hiyo wameongeza kitu katika ubunifu katika safu yao ya ushambuliaji. Lakini ukija katika midfielder, msimu uliopita walikuwa wanatatizwa msaidizi wa Khalid Aucho. Mchezo katika misimu miwili wana bahati mbaya sana, mechi za maamuzi za misimu miwili mfululizo. Mechi ya fainali ya CAF Confederation msimu uliopita Khalid Aucho hakucheza na kulikuwa na shida tuliona katika defensive midfielder ya Young Africa ilikuwa shida, wakapoteza na USM Alger. Hapa walifungwa kule wakashinda, lakini wakaondolewa kwa kanuni. Msimu ulioisha waliondolewa na Mamelodi Sundowns sababu na Aziz Ki naamini ni Aucho hakucheza. Kwa hiyo akitoka Aucho pale replacement yake, of course alicheza Mkude lakini hakucheza, hakuofa kile ambacho anaofa Aucho. Kwa hiyo wameongeza mwaka huu, naona kuna wachezaji wawili wameongezwa katika safu ya kiungo, Azizi Andabwile pamoja na Duke Abuye. Hawa wataongeza kitu. Kama hata Halidi atakuwa na muda wa kupumzika, pengine mechi nyingine atawapisha na kutakuwa na rotation kubwa katika safu ya kiungo. Lakini pia katika back line naona bado back line yote ipo, ukiachana full back yule Boka, Shadrack Boka ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Lomalisa, lakini katika center back hapa bado wapo mabeki wale wale, na kuna taarifa zinasema Gift Fred anaondoka na huenda akaja beki mwingine pale kama si Mangala ama mwingine anaweza akaja pale, lakini bado tatizo la beki halikuwa shida kubwa sana. Kwa hiyo Young Africa naona kikosi chao wamekiboresha na huenda kikawa tofauti na msimu ule uliopita. Ki performance achievement iko ni swala lingine, kwa sababu achievement inategemea na wengine nao wamejipangaje wale washindani wako msimu uliopita, lakini kwa performance naona itazidi ya msimu uliopita.
Performance itazidi ya msimu uliopita. Tukisalia hapo hapo kwa Young Africans, umemzungumzia Jean Baleke kuja Young Africans. Mara ya mwisho Ali Kamwe akizungumzia usajili alisema Jumaa ya wiki iliyopita ndo alikuwa anamaliza kutangaza wachezaji wao wote. Taarifa zinamuelezea sana Baleke kujiunga na Young Africans, lakini bado hajatangazwa. Kumekuwa na sintofahamu, yuko wapi Baleke, nini ambacho kimefanya labda mpaka sasa hivi hajatangazwa? Wewe hili unalizungumziaje?
Jean Baleke kule Yanga hawajatangaza bado na bado, lakini wapo katika kipindi cha usajili. Unajua usajili unawezekana mchezaji ukamsajili alafu mwisho wa siku ukaweza kabla hajacheza unaweza kumuondoa katika orodha ya wachezaji. Na usajili huu kuna aina mbili: kumsajili mchezaji kama mchezaji wa klabu, lakini pia kumsajili kumuingiza katika orodha ya wachezaji ambao watashiriki mashindano katika msimu husika. Kwa hiyo hayo yote mawili yapo. Kwa mfano msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africa walisajiliwa, walikuwa wachezaji wa Yanga, wakatolewa kwa mkopo kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kutokana na kanuni inasemaje. Ukiangalia upande wa pili wa Simba kulikuwa na wachezaji 12 ambao walikuwa wanacheza, lakini kuna Kramu pale wa kimataifa naye alikuwa Simba, lakini yule hakumuongeza katika orodha ya wachezaji ambao watawatumia kwa sababu ya matatizo ya majeraha. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini kuhusiana na Baleke na taarifa hizo hizo kutoka humo ndani wanasema Baleke ni mmoja wa wachezaji ambao watatumikia Yanga msimu uliopita, wamesajiliwa. Kinachobaki wao ni kutangazwa tu, na hata wale ambao wanahudhuria mazoezini pale Avic wanamuona Baleke yupo mazoezini na anavaa jezi nambari 11. Lakini licha ya kuwa pengine wakati mwingine wanasema kufanya mazoezi hiyo haikugarantii wewe kama umesajiliwa, kwa sababu usajili wa mwisho wao kutangaza. Kinachobakia ni kutangaza tu, lakini Baleke wote ndio maana imetoa room mpaka kwa Joseph Gede kuondoka, kwa sababu Yanga mara ya kwanza walisema watamuongeza mshambuliaji mmoja aje Selena Gede katika wale wa kimataifa ambao ni center forward, lakini Gede wamemruhusu aondoke, means kuna mwingine anakuja, na watu wengi wanajua kwamba ni Jean Baleke. Ikija vingine tofauti labda tu itatokea, lakini kwa asilimia 80 mpaka 90 Jean Baleke pengine huenda msimu ujao akaitumikia Yanga na hilo ndio lipo.
Sawa sawa. Msimu uliopita tuliona Young Africans wakimchukua nyota ambaye aliachwa na Simba kwa maana ya Jonas Mkude, lakini kwenye dirisha dogo akamuongeza Augustine Okrah ambaye pia ni miongoni mwa nyota ambao wamewahi kupita Simba. Msimu huu tumeona wamemuingiza Clatous Chota Chama. Kumekuwa na trend ya wachezaji recently kutoka ambao wamewahi kutumikia Simba ama wameachwa na Simba kwenda Young Africans au kuhamia upande huo wa Young Africans. Unadhani hii inapelekewa na nini? Ushawishi wa Simba kama klabu umepungua ama nini?
Wakati mwingine katika mpira kuna nyakati. Kwa mfano tukianza issue ya Mkude. Mkude Simba ni mchezaji wa muda mrefu sana, amecheza misimu pale kadhaa, misimu inakaribia misimu 10 yupo pale katika uchanga wake mpaka kumachua na ubora wake ameutumikia klabu ya Simba, lakini over suddenly akajiunga na Young Africa msimu uliopita. Mimi nadhani katika dakika za mwisho kabisa za katika siku za mwisho Mkude hakuwa na thamani tena Simba, aidha kutokana na walimu ama matatizo mengine nje ya uwanja yalikuwa yanampelekea Mkude asiwe regular starter, na mwenyewe tayari ashajifafanua kwamba yeye ni king of midfielder kwa upande wa Simba pale. Sasa kitendo kile kikawa kinamnyong'onyesha, lakini kama imekuja ofa kwa Young Africa ndio maana akaamua kuichangamkia hiyo ofa kwenda Yanga. Na Yanga walimchukua kwa lengo la pengine wanataka mchezaji katika eneo husika mwenye uzoefu, alafu Mkude anapatikana pengine ni mchezaji huru, hiyo wakawiwa wao kumchukua. Hilo la kwanza. Lakini lingine mahusiano, pengine mchezaji Mkude ana mahusiano mazuri na baadhi ya wachezaji au viongozi wa Yanga na kiwango chake ndo kile, wakaona huyo hapana, ngoja tumchukue, kwa sababu kumchukua mchezaji mwenye umri mkubwa haijana shida, kwa sababu Yanga hata walimchukua mchezaji Abubakar Sure Boy kutoka Azam, umri wake ni mkubwa tena zaidi ya Mkude. Kwa hiyo mchukua na akatumika pale Yanga misimu miwili, naona sasa hivi bado yupo. Kwa hiyo ni kawaida, na sio Yanga peke yake, timu nyingi zinafanya hivyo. Hata Simba walimchukua Mtibwa Nzonkiza, ni umri mkubwa, alishacheza Yanga akaenda Geita, umri mkubwa, na kaja pale kafanya kazi kwa miaka aliyofanya na kaisaidia Simba. Ukiangalia katika numbers pale ambazo aliacha namba nzuri sana. Kwa hiyo hii ni kawaida. Lakini mimi binafsi usajili ambao sikutarajia na bado najiuliza ni usajili wa Okrah kuja Yanga. Kwanza usajili ule niona usajili huu uhitaji wake ulikuwa wapi? Kulikuwa na additional ya kulikuwa na ulazima wa Okrah kuja. Hilo ni swala la kujiuliza. Ndio alivyokuja wamepata kile ambacho walitarajia. Ya hilo ni swala lingine. Lakini kwa Okrah mimi sikuona umuhimu wa Okrah kusajiliwa kwa sababu ukiachana yeye ni mchezaji wa kimataifa, lakini katika position anayocheza kulikuwa na uhitaji huo. Wakati wa usajili watu wengi kulikuwa na bato kwamba huyu ataisaidia Yanga, huyu haisaidii. Ukiachana mambo mengine ambayo Simba pengine sijui anasema huyu alikuwa huyu wa Chapombe sijui na nini, hayo ni maneno tu ambayo katika magombano haya yanatajwa tu. Tunataja performance yake ama kile anachotoa uwanjani. Kama Okrah anakuwa fiti na nini angetoa, lakini hilo moja. Na pia aina ya mwalimu aliyekuwa nayo Yanga. Je, ni muumini wa mawinga? Kwa sababu unaona mwalimu sio muumini wa mawinga. Mwalimu huyu Gamondi, yeye anataka wachezaji, anapenda sana viungo. Timu yake ndio maana unaona timu yake anacheza sana viungo na anathamini sana viungo kuliko wale mawinga. Ndio maana ujio wake ukiangalia tofauti na Gamondi, Gamondi mawinga walikuwa wanafanya kazi akina Faridi akina nani walikuwa wanafanya kazi sana na wanapata nafasi ya mara kwa mara. Lakini ujio huyu wa Gamondi yeye anategemea sana viungo wakati. Kwa hiyo najua na Okrah ni typical winger. Pamoja wakati mwingine anaweza kutip in kuingia kati, lakini sio hawi bora zaidi kama atakuwa winga. Ndio maana hata matumizi yake naona baada ya mwisho wamempa thanks. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kibiashara kwa Yanga pale walipata hasara kwa Okrah, kwa sababu kwanza mimi binafsi niliona hakuna umuhimu kwa Okrah Yanga kumsajili mchezaji aina ya Okrah. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata wao wenyewe walivyokwenda hawakuweza kupata kile ambacho walikitarajia kutoka kwa Okrah. Na nasikia sijui klabu inadai inafanya nini, vitu vingine vile wangeviepuka mapema kuangalia Yanga tuna shida gani katika msimu huu na huyu mchezaji Okrah ataofa kile ambacho sisi pengine tuna mapungufu nacho. Jibu hapana. Kwa hiyo alisajiliwa tu by the fashion, tuseme kitu kama hicho. Lakini ujio wa Chama kama alivyosema rais wao Yanga kwamba wanajitahidi kutafuta very experienced player katika international level kusudi wa fulfill the gap, kwa sababu misimu hii miwili ambao umetolewa uzoefu na nini ndio vilikuwa vinachangia sana. Kwa hiyo wanasajili wachezaji kutokana na uhitaji huo. Kwa hiyo Chama kuja, na tumezungumza hapo awali kwamba Chama katika uga wa kimataifa hasa katika Champions League ana namba nzuri sana barani Afrika katika ufungaji wa magoli na kusaidia kufunga magoli. Na mechi nyingi za kimataifa Chama huwa anacheza vizuri. Kwa hiyo wamelenga kiasi hicho. Pengine Yanga watafanikiwa kwa hilo kwa sababu Chama bado inaonekana ubora wa mpira mguuni, licha umri umekwenda lakini bado ubora anao.
Sawa sawa. Kutoka kwa Clatous Chota Chama, mchezaji wa kwanza kabisa kusajiliwa ndani ya Young Africans, Prince Dube, wakina Homeri, Chadrack Boka na wengineo wengi mpaka kufika kwa Duke Abuya. Natamani kufahamu kutoka kwako surprise gani unaitarajia ama mchezaji gani unahisi kati ya hiyo bulk ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans anakwenda kuwa surprise msimu ujao?
Surprise kwa ubora ama kutofana? Yes, ni fullback wa kushoto.
Beki wa kushoto, yes, lakini mwingine ni Prince Dube. Prince Dube ukiangalia Azam misimu kadhaa aliyocheza, najua hajakupa ile kitu kwa 100% kwa sababu ya sababu mbili tuseme. Sababu kubwa ni majeraha ya mara kwa mara. Kama atakuwa ameovercome tatizo la majeraha, Prince Dube ni mmoja wa washambuliaji na wafungaji wazuri wa magoli, kwa sababu Dube anakuofa kufunga goli kila aina ya goli unalojua wewe kufunga striker. Dube ameshafunga na ametuonyesha kama anaweza kufunga magoli ya kupiga mashuti ya mbali, ya kutap in, magoli ya vichwa, ya kukevu, ya kukimbia mpira umbali mrefu na kufanya nini, yote ameshafanya akiwa pale Azam. Ameprove kwamba yeye anajua cha kufanya, ni kumpa nafasi, na kama hatakuwa na majeraha basi mmoja wa washambuliaji ambao Yanga watanufaika naye ni Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi fullback ya kushoto, kwa sababu nilikuwa namwangalia baadhi ya michezo, niliona ni aina ya mchezaji ambao pengine watu wanazungumza sana kuondoka Lomalisa, lakini baada ya muda mfupi pengine wanaweza kusahau, wakamsahau Lomalisa wakakumbuka vitu vya huyu Shadrack. Lakini mwingine ni huyu Prince Dube. Hawa kuhusu Chama mimi sina shida kwa sababu Chama ashafanya hivi wiki hadi wiki katika ligi ya Tanzania, kwa hiyo itakuwa kawaida. Lakini Prince Dube naona ataongeza kile alichokifanya pale Azam na kujua kwa nini Yanga walimng'ang'ania na kumsajili Prince Dube.
Okay, sawa sawa, ni Prince Dube pamoja na Chadrack Boka ndio wachezaji ambao Master Tindo anasema watakuwa surprise kubwa, anatarajia hivyo kwa upande wa Young Africans. Tuhamie kwa watani zao wa jadi sasa, Simba SC, zaidi ya wachezaji 10 usajili mpya ndani ya kikosi chao, benchi la ufundi pia likiongozwa na wataalamu wapya kabisa kuanzia kwa kocha Fadlu Davis mpaka kwa mtaalamu wa viungo ambaye amewahi kupita ndani ya Young Africans. Unahisi ni move ama ni hatua sahihi viongozi wa Simba wameichukua?
Ya, naweza kusema sawa, ni hatua sahihi sababu kumekuwa na kelele nyingi sana kwa misimu mitatu ya Simba kuondoka bila taji. Watu wanaangalia Simba katika misimu minne ya nyuma kabla hii mitatu walikuwa wamepata mafanikio kuondoka na taji, at least taji kubwa katika msimu kama si ligi kuu, FA ama ligi kuu na FA, lakini pia kufanya vizuri katika uga wa kimataifa. Katika kimataifa huku hakuna shaka sana, wame mark time, yani wamefikia level ile ambazo wanazifikia katika hatua ya robo finali. Pamoja na Simba kutofanya vizuri kwa Tanzania. Unajua Tanzania Simba na Yanga ukikosa ubingwa bado umefanya vibaya. Regardless umecheza mpira aina gani au bato yenu ilikuwaje. Level ya Simba na Yanga, kila timu ikianza msimu wana dream kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kutobeba yeye mara tatu ni amefanya vibaya, naweza kusema hivyo. Kwa mtazamo, kwa namba utaona namba zake bado zipo vizuri. Kufanya walichofanya ni watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba timu wachezaji wengi sana hawana uwezo, wengine wanalalamika wachezaji wengi umri umekwenda, na kila mmoja alikuwa anazungumza kuzungumza lake kwa sababu Simba alikuwa haifanyi vizuri. Uongozi umechukua initiative ya kuwaondoa baadhi ya wachezaji wengi na kusajili wachezaji wengi wapya hasa wa kimataifa, kwa sababu kuanza kuijenga ama kujenga project mpya. Kwa sababu Simba wamebidi wamekubali, kwa sababu ilichokifanya means wamekubali kwamba ile project ya kwanza ambayo ilizaa matunda, ubingwa mara 4 mfululizo na CAF Champions League several time katika quarter final, ile imefikia ukomo wake. Kwa hiyo wanajenga project mpya. Na ujenzi wa project mpya kuna mambo mawili, kuna goal kwamba project yetu ni mpya ya muda mrefu ama muda mfupi. Unaweza kuwa ya muda mrefu na muda mrefu huu unaweza kutoa time length kwamba msimu huu wa kwanza na wa pili, kwanza wa tatu unaweza kufanya vizuri. Hilo moja. Lakini pia inaweza kufanya vizuri katika msimu ule wa kwanza, hiyo ni bonus itakuwa kwako. Lakini kwa project tunayoiona Simba ni ya muda mrefu, sababu wachezaji wengi sana waliosajiliwa wakati huu wamerigadi umri. Saa 20, 21, 22, 23, 24, naona juzi tu hapa jana Mutale katimiza miaka 25. Utaona wachezaji wengi wamechukua hapo, na ukichanganya na baadhi ya wachezaji wa kongwe waliopo wana target kitu. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba kama watafanya vizuri itakuwa bonus. Lakini watu waangalie project inaanzaje hii project, kwa sababu wameanza project mpya, benchi la ufundi jipya, lakini pia umeona wachezaji wengi ni wapya, na kuna taarifa kwamba CEO mwishoni mwa mwezi huu atakuwa ameacha, kwa hiyo naye pia atakuja CEO mpya. Kwa hiyo utaona kila kitu ni kipya, wataanza msimu katika vitu vingi ni vipya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na viongozi wenyewe pia wasikubali kuingia katika pressure, kwa sababu wakati mwingine unakuwa huna pressure lakini unalazimishwa kuingia katika pressure, hasa kutokana na matokeo. Cha msingi uangalie mwendelezo, hiki walichokiplan kinafanya kazi, kinaanza ku work out na kuiangalia kesho njema ya Simba. Kama watakuwa hivyo wanaweza kufanikiwa, lakini wakiwa na tamaa katika msimu mmoja huu huu kuachieve kila kitu ambacho wa mashabiki pengine wanataka mpenzi wa mpira, itakuwa ngumu. Na Ukiangalia misimu mitatu minne iliyopita Young Africa walijaribu nao kufanya project mpya, wakanunua wachezaji wengi sana wa kimataifa 10 na wale akina Balinya, akina Sapong, akina nani, wengi walinunua. Wengi wao waliwaacha, waliwatema ule msimu, walinunua wachezaji siku 17 wakaacha 10 na wakajaribu mpaka baadaye project yao ije ku click. Na wao Simba sio lazima wapite njia hiyo, lakini kama hilo likitokea wasi surprise, wasishangae sana. Cha msingi kwamba katika wachezaji hao waliosajili mwaka huu uwezekano wachezaji wote wakawa surplus na wachezaji wote wa perform vizuri haiwezekani. Kuna wachezaji wata perform vizuri, wale unaweza kubaki nao katika msimu ujao, wale wasio perform vizuri unaweza kuwaingua kwa aina ukaingiza wengine. Mwisho wa siku unaweza kupata timu ambayo inakuwa sasa ya ushindani na kuanza kupambania mataji. Lakini kufanya vizuri kwa Simba mwaka huu inategemea mambo mawili: bahati ama hawa wawili ambao walimaliza juu ya Simba msimu ulioisha wao wafanye vibaya. Lakini kama Yanga ataendelea na performance yake ile kufanya vizuri, even Azam, Simba ata struggle sana kwa sababu wale wameongeza kitu tu katika kile ambacho walikuwa nacho msimu uliopita.
Okay, sawa sawa. Labda hapo kwa Simba nadhani tuweke kwanza maneno yetu tumeze maneno kusubiri kuona nini kitatokea. Straight kwenye pre-season. Pre-season Young Africans msimu wa tatu mtawalia wanaendelea na pre-season Avic Town. Kuna taarifa msimu huu wanaweza wakapata michezo ya kirafiki nje ya Tanzania kwa maana ya South Africa na maeneo mengine, lakini wameconfirm kwamba pre-season yao ni Avic Town. Simba SC msimu pia ni watatu huu wanaenda kaskazini mwa Afrika. Mashabiki wengi wa Simba ni kama vile hiyo project wameona haina manufaa kwao. Kwa jicho lako ukilitazama, unahisi Simba walikuwa sahihi kuipeleka nje timu yao?
Wapo sahihi. Najua pre-season, yeah, najua mimi ninachoangalia pre-season, sio pre-season unakwenda wapi ndio unafanya vizuri. Wajaribu kuangalia wa kidogo wenzetu ambao pengine wameanza na hizi taratibu za pre-seasons. Wenzetu wanakwenda nje kwa mambo kwa malengo. Kwa mfano tunazungumzia barani Ulaya, utaona timu inatoka Uingereza inaenda Malaysia, inaenda Singapore, inaenda sijui inaenda huko Vietnam, inaenda wapi, ni nchi nyingine ambazo unasema wao wanafuata nini kule? Kule wanafuata labda pengine masoko ya biashara wanazozifanya. Hilo moja. Unaona? Lakini pre-season nyingine wanakwenda kwa ajili ya utulivu utaona timu inatoka pale nyumbani inakwenda sehemu fulani kwa ajili ya utulivu na ile awareness ya kwamba jinsi gani tunatakiwa tuwe serious katika season hii. Kwenda pre-season nje ni naweza kusema ni wachezaji kuwapa exposure, hilo moja, lakini pia utulivu na matumizi ya vifaa katika ile sehemu ambayo mnaenda. Na ukiangalia sehemu nyingi Tanzania tuna mapungufu wa hivyo vitu. Kwa hiyo kama kwenda kambi nje ya nchi hii haina shida. Lakini wakati mwingine unaweza kwenda kambi nje usifanye vizuri, au unaweza kwenda nje ukafanya vizuri. Kwa sababu Young Africa washawahi kwenda kambi nje na wakaja hapa kaleta matokeo. Walishakwenda Uturuki kama unakumbuka enzi za Manji. Washaenda Uturuki several times na wamekuja hapa. Wameenda Mozambiki kufanya kambi na wamekuja hapa wamefanya vizuri. Au Simba wenyewe wakati wa miaka hii minne wanafanya vizuri pia walikuwa wanakwenda nje. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa kuwa wapo Avic ama Simba wanakwenda nje. Hivyo Yanga msimu uliopita so walienda Morocco, afu baadaye wakaendelea hapa Avic. Mpaka juzi nakumbuka wakaendelea hapa Avic. Lakini ninachomaanisha kwamba kikosi, ubora wa kikosi chako. Ubora kwanza, kitu kwanza unaweza kwenda pre-season hata Hollywood ukaenda huko. Ama ukaenda pale Camp Nou La Masia kwenda kufanya nao mazoezi. Kama una kikosi bora huwezi ukaachieve chochote. Cha msingi kwanza kutengeneza kikosi, afu cha pili benchi bora la ufundi, uongozi uliotulia. Hicho vitu hivi kwa pamoja vikicombine vinaweza vikaleta tija katika msimu husika. Kwa hiyo Yanga kubakia Avic pengine misimu hii mitatu imewalipa na wanapunguza gharama, kwa sababu kwenda nje gharama inakuwa kubwa, na gharama zile wanaweza ku afford hapa, amini zile vifaa na nini vina afford Avic sio tatizo. Lakini mwaka huu wamesema wamepata ofa, wanaenda South Africa kwa ajili ya michuano mbalimbali. Hii itakuwa vizuri kwao, kwa sababu katika miaka ya nyuma ya mwaka jana mwaka juzi walikuwa Avic hawakuwa hawapati game zile tough wakati wa pre-season, lakini wakati huu wakaenda nje ya Tanzania means wanapata tough game. Lakini kitu kingine, hata unapoenda nje huko unaangalia, mfano leo jana nilikuwa naangalia timu ya Orlando Pirates imeenda imecheza Sevilla, Orlando Pirates, alafu ni mchezo wa pili. Kwa hiyo unakwenda Ulaya unacheza na timu kama Sevilla, unao hapo pre-season unacheza nao, unapata ofa, lakini unaweza kwenda kule lakini usipate timu ya maana ya kucheza nayo, kwa sababu Pengine umekwenda tu by the way, ukuenda na mipango maalum. Kwa hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo hata hizi pre-season unapokwenda nje pre-seasons inabidi tuwe na arrangement mapema, kujua kule nitacheza mechi ngapi, nitakwambia yangu itakuwaje, ili itakuwa jambo la bora. Lakini kwenda kufanya kambi nje hiko hakiwi kigezo tosha wewe kufanya vizuri msimu husika, ama kubakia ndani pekee haikufanyi, kwa sababu hakuna anayekwenda nje kila msimu kama Azam. Lakini katika misimu ya karibuni Azam msimu uliopita ndo kafanya vizuri kwa nafasi ya pili baada ya mwaka 2012 13 ambao alichukua ubingwa. Achievement yake hii ni ya pili, mwaka katikati hapa alichukua pia nafasi ya pili. Kwa hiyo na kila mwaka yeye anakwenda nje. Kwa hiyo kutengeneza kikosi, kuwa na wachezaji bora, uongozi ulio bora, pamoja na benchi bora la ufundi linaweza likafanya hata ukafanya pre-season hapa nyumbani ukapata matokeo katika msimu husika.
Sasa tumalizie Simba kwa kile ambacho ulianza kukispark hapa kuhusiana na CEO. Taarifa ya Simba, CEO ambaye anamaliza muda wake kwa maana ya Iman Kajula, by tarehe 31 atakuwa anamaliza muda wake. Taarifa ambazo zinaendelea huko, wengine wanataja Barbara na vitu kama hivyo hapo. Unahisi Barbara ni replacement sahihi ya CEO ndani ya Simba, na kama si Barbara, unadhani Simba wanahitaji CEO aina gani kuelekea msimu ujao?
Taarifa mimi nimezipata pia kwamba kwa sababu Simba wametoa official kwamba wamekubali na wameridhia bwana ndugu yetu Imani Kajula mwishoni mwa mwezi huu, mwezi wa 8, atakapomaliza mkataba wake hawatoongeza tena mkataba, means Simba itakuwa na CEO mpya. Ni habari msikia, ni habari njema, hilo la kwanza, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba, na hii kwa nini nasema mashabiki wengi na kwa takwimu gani? Kwa sababu kile kitu unapata takwimu hiyo vipi? Wakati ule wa Simba kulalamika uongozi nini, mpaka ikafika wakati mwenyekiti wa bodi Try Again alijiuzuru na nafasi yake ikarejewa na nini na Mohamed Mo Dewji. Kelele nyingi za mashabiki ilikuwa uongozi, hasa mtendaji mkuu Imani Kajula, Mangungu, Muntaza ambaye ni mwenyekiti wa klabu, lakini pia wengine wakimtaja ambao sio kwa wingi sana, lakini pia wakimtaja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Unaelewa kitu kama hiko bwana Salim Try Again. Lakini Salim Try Again ametoka katika nafasi ya bodi, mwenyekiti wa bodi, amekuwa mjumbe. Means pale kuna mtu. Kwa hiyo pale nafasi yake ambayo alikuwa anapiga kelele tayari ina mtu zaidi ya Salim. Nafasi nyingine zilizobakia ni Mangungu pamoja na Imani Kajula ambaye ni CEO. CEO akiondoka means hawa mashabiki wa kupiga kelele itakuwa furaha kwa upande wao. Na watu wengi wanampima Imani kwa sababu ya kile alichokifanya mtangulizi wake ambaye alikuwa Barbara. Barbara kwanza aliwini kwa mashabiki walikuwa wamekubali kwa kile alichokifanya, na wakati Barbara yupo, kwa sababu Barbara alichukua nafasi ya Senzo pamoja na nini, aliingia pale kwa muda afu akapewa Barbara. Senzo alianza kushape na kuweka thamani ya nafasi ile ya CEO wa Simba. Over suddenly akaondoka akaenda Yanga, akachukua nani Magori kwa muda afu akachukua akaja Barbara. Alikuwa na mwendelezo bora kwa kile alichofanya Senzo. Kwa hiyo Barbara hata connection za kimataifa utamwona anakwenda huku, wana Simba walimkubali na walikuwa wanaona hata usajili, mambo mengi sana alikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuondoka kwake alivyokuja wakataraji kwamba huyu Kajula pengine atakuja kufikia nyayo zile kama Barbara kwa Senzo ama amzidi Barbara, lakini naonekana huo au wapimaji wameona kwamba vile viatu havikumtosha. Kwa hiyo kuondoka kwake itakuwa nafuu, lakini kama Barbara anarejea, kwa sababu aliacha alama pale wakati anaondoka, naona wana Simba wanaweza kumpokea kwa mikono miwili na kuamini Simba itakuwa katika mikono salama. Lakini kama wakimkosa Barbara, wanahitaji CEO aina namna gani? CEO ambaye anatakiwa Simba ni mwenye uwezo kama unavyoona Senzo au Barbara kile alichokifanya. CEO wa namna ile ndio wanamhitaji Simba. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, brandi kubwa, tayari imeshapiga hatua hasa katika uga wa kimataifa. Kwa hiyo nataka mtu ambaye ataendana na Simba kule ambapo Simba michuano mikubwa ambao wanashiriki kama si Champions League, CAF Confederation ama AFL. Kwa hiyo hii michuano iendane na huyo CEO, yani awe ana uwezo mkubwa wa kumanage katika hii michuano, katika usajili, katika uendeshaji, kila kitu, ili aweze kuendana na CEO anayemtaka Simba. Lakini kama Barbara anarudi, well and good, kwa sababu Barbara alishafanya kitu kikubwa pale Simba. Nadhani hatakuwa mgeni tena ya kuwafanyia nini wana Simba wanachokihitaji.
Sawa sawa. Taarifa ambazo pia nadhani zitakuwa zimethibitishwa ni kuondoka kwa mshambuliaji Pa Omar Jobe. Hii ni miongoni mwa thank you ambayo bila shaka kuendana na response ya kwenye mtandao, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakisubiri kwa hamu sana. Unahisi Simba imefanya uamuzi sahihi? Lakini kwa ufupi pia utatuambia kuhusiana na nyota ambaye alikuwa amesajiliwa kutoka ASEC Mimosas, kwa maana ya Aubin Kramo ambaye alipata majeraha na hajawahi kuonekana kabisa akicheza. Nadhani mchezo ni mmoja labda miwili kama amecheza, na yeye maamuzi ya kupeana naye mkono wa kwaheri ni yako sahihi?
Jobe wakati wa usajili wa Jobe alikuja kwa wakati ambao kwa bahati mbaya Simba ilikuwa na washambuliaji ambao iliachana nao, mmoja wapo akiwa Jean Baleke, alikuwa na magoli 8 wakati ule, na Baleke kidogo alikuwa Simba wanaamini katika yeye, lakini pia kulikuwa na Phiri Moses Phiri ambaye naye alikuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Wakamuondoa na Phiri pamoja na Baleke once, wakawaleta na Jobe pamoja na Fredi. Wale watu walijua kabisa kwamba kwa mfano kwa nini waliondoa? Kwa sababu kila wanapocheza mechi, taarifa mwalimu wakati ule Benchika alikuwa anasema kwamba nitafuteni washambuliaji, sina washambuliaji. Pale palikuwa na Baleke, pale palikuwa na Phiri. Kwa hiyo aina ya washambuliaji wale mwalimu anasema bado sijapata washambuliaji ninaohitaji. Ndio maana Simba ikaingia sokoni ikamleta Fredi, ikamleta pamoja na Ujobe. Lakini watu wengi waliona wale wabadala waliokuja kwa wale walioondoa, afadhali ya wale walioondoa kuliko hao waliokuja. Na performance yake ilikuwa imeshuka sana, watu wakaanza kufuatilia namba ambazo pengine alizotoka nazo huko sio za kuridhisha. Uwanjani ni mchezaji ambao kusubiri sana, na kwa aina na kiu ya Simba aliyokuwa nayo hawakuhitaji mchezaji wenye umri wa Jobe waendelee kumsubiri mpaka hapo yeye atakapokaa vizuri. Kwa kweli kuondoka kwa sasa thanks ambayo kama ulivyosema mitandaoni imeashiria kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri, alistahili kuondolewa, na sasa Simba inawalazimu kama wameingia sokoni wameleta mshambuliaji bora zaidi yake, itakuwa jambo bora sana. Lakini kwa Kramo ni mmoja wa wachezaji wenye vipaji vikubwa. Wakati anasajiliwa Simba, yule aliyemleta Kramo kwa msimu ule kutoka Ivory Coast ni mchezaji ambaye aliperform vizuri sana. Yeye Pacome na kuna mchezaji mmoja naona ameenda barani Ulaya. Wachezaji watatu walikuwa katika soko la hali ya juu. Simba wakawini mmoja, Yanga mmoja na yule mwingine akaenda Ulaya. Tuseme bahati mbaya, kwa sababu bahati mbaya ya majeraha yamemkuta mchezaji huyu. Ofa kile ambacho Simba alitarajia kutoka kwake, msimu mzima alikaa nje, almost msimu mzima amekaa nje bila kutouch nasi za uwanjani, na kwa sasa amerejea, amepona, lakini mchezaji akishakuwa nje msimu mzima, kurejea hawezi akarejea over sudden katika kiwango chake ambacho anacho, lazima aanze mdogo mdogo. Kama Simba wamempa thanks means wameshindwa kuvumilia kwa wakati huo, yeye ana regain, anakuja kupata ile match fitness na kuanza kucheza katika kiwango chake. Ama kama wamemtoa kwa mkopo itakuwa jambo jema, pengine akapambane huko, akiweza akifikia level fulani anaweza karejea, lakini kama wamemalizana kwa makubaliano ni jambo bora pia, kwa sababu wakati mwingine inabidi uone hapa maisha yameshindikana kwa upande wangu nikaangalia sehemu nyingine, kwa sababu unaweza kufeli sehemu moja, sehemu nyingine. Kwangu mimi binafsi simuhesabu kama Kramo kafeli, kwa sababu hakupata muda wa kuonyesha yeye ana nini, kwa sababu ya matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake.
Okay, sawa sawa. Tumalize kabisa kwenye masuala ya usajili kwa kuangalia club za Coastal Union pamoja na Azam FC kwa ufupi sana. Coastal Union beki wao Lameck Lawi kwenye in the midst, wenyewe wanasema katikati ya mkanganyiko mkubwa wa transfer saga, mara amesign Simba, mara anatakiwa na Genk, mara amechange manager na vitu vingine kama hivyo vingi vinazungumzwa. Lakini je, Azam FC usajili ambao wameufanya, tumeona wa Colombia wa kutosha wametua, wakina Faisal Salum wakitajwa kuelekea Simba na vinginevyo hivyo. Kwa maingizo, kwa maana ya wachezaji walioingia, unahisi tuko tayari kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya Azam FC ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa na Coastal Union kwenye Confederation? Kwa ufupi, kwa maana ya swala zima la usajili, halafu tutakuja kuangalia sasa kwa undani kuhusiana na draw ya ligi ya mabingwa.
Tukianza na Coast Union na usajili wa Lameck Lawi, mimi binafsi naona ni uhuni tu umefanyika katika usajili wa Lameck Lawi. Kwa mtazamo wangu na kile ambacho ni ukweli kwamba Lameck Lawi alisajiliwa kihalali kabisa na Simba, kwa Simba kufuata prosesi zote za usajili. Kinachokwamisha ni kwamba Simba walitakwa watoe kiasi cha pesa Itapofika Julai ya Mei 30 wawe wamemaliza. Kwa sababu hao wenyewe ndani yao wanathibitisha kwamba wakati Lawi Simba walifanya mazungumzo, walipeleka ofa ya kwanza ikakataliwa, ya pili ikakataliwa, ya tatu ndio ilikubaliwa ambayo ilikuwa milioni 200. Siku ambayo Lawi ameenda kusaini, alikuwa na management yake na baadhi ya viongozi wa Coast. Simba walitoa kiasi cha shilingi milioni 20 up front kuwapa mkononi. Hilo la kwanza. Baada ya siku kadhaa wakaweka katika akaunti ya Coast milioni 80. Baadaye wakaweka kabla ya tarehe 30. Na siku ya makubaliano ambayo ilikuwa tarehe 30, Simba ilipaswa waweke milioni 100 iliyobakia, hawakuweka. Wakakaa 10 days after ndo wakaweka. Coast baadaye kuja kulalamika, naona ndio chanzo cha mgogoro. Lakini chanzo cha mgogoro uliona hii milioni 20 haikuingizwa katika akaunti. Kwa sababu waliuliza mbona 180, wakasema 120 tulitanguliza, mgogoro ulianzia hapo. Na Coast waka withdraw ile na tayari mchezaji ashasaini kila kitu. Naweza kusema huu ni kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za sajili, kwanza kwa karne hii kupata timu ambayo inalipa cash ni nadra sana. Hilo moja. Simba walishalipa cash, ingawa siku 10 za kudelay. Kwa mujibu wa sheria hizi haziwezi kuvunja makubaliano, kwa sababu mmesema tarehe 30. Tarehe 30 wao wakaweka tarehe 10, 10 days after, 10 days after. Ili wewe uterminate ile, kwa mfano ukienda CAS ama FIFA kwenda kulalamika, utaambiwa barua ya reminder letter ipo wapi? Wewe unamdai reminder letter ya kumkumbusha ipo, unayo? Kosi ilitakiwa waandike barua kuwakumbusha tarehe 30 ndio siku ya makubaliano. Mbona mpaka tarehe 30? Yani hiyo reminder letter after 10 days ndio iandike. Je, Coast waliandika barua kwa Simba kuwakumbusha kwamba mlitakiwa mweke kiasi cha shilingi milioni 100 katika akaunti yetu ifikapo tarehe 30? Kama hakuna, na wale tarehe 10 wameweka mzigo, kasi wanasema usajili huu ni valid, utasimama. Unajua kutuma iko? Kwa sababu katika hali ya kawaida hata wewe ndio mwenye nyumba, unaambia mimi tarehe 10 nilipe kodi yangu, tarehe 1. Mimi nimechelewa, lakini tarehe 10 nimeenda kudeposit. Wewe unaenda mahakamani unataka unaniondoa mimi, lakini niambia mimi nimeshaweka mzigo. Mahakama itaangalia, itasema hapana. Katika hili huyu pamoja nje ya muda, lakini mzigo ameweka. Na siku 10 katika swala la usajili sio nyingi. Na hata hizo kasi wanasema, kwa mfano mchezaji kama hajalipwa miezi mitatu mfululizo mshahara, automatic mkataba wake unakwenda ku be terminated. Lakini kama mchezaji ataikumbusha klabu yake kwamba tarehe ya mshahara imefika, mbona mshahara wangu sijawekewa, na mshahara wako unabidi ukumbushe siku 10 kabla, yani baada ya siku husika. Kama hakuna barua hiyo, kasi FIFA hawezi, hata kama miezi mitatu hujalipwa. Inabidi uwe na barua ya ukumbusho. Utaulizwa una email yote kwa barua, kwa email umewakumbusha. Kama Coast wameandika barua, waliandika barua Simba katika hizi tarehe 1 mpaka tarehe 10, Simba hakujibu chochote, wanaendelea hapo. Kama hawajaandika kasi watasema na of course mimi ninachoona kwa hapa TFF, kamati ya ligi hii, kamati ya nini, inaweza Simba akashindwa, Coast akashinda, kwa sababu mbuzi wa Bwana Heri na ng'ombe wa Bwana Heri. Lakini ukienda kasi Simba anaenda kushinda. Hilo moja. Lakini mimi ningekopo na shauri chochote Simba, ningeambiwa achana na kwa wale wamerudisha hela, achana na ile la nini la Lawi, kwa sababu ili kujenga mahusiano na vitu, kwa sababu Lawi ana uhusiano mkubwa sana na baadhi ya viongozi pale. Ule ni mchezaji wa Coast. Angalia mwenyekiti wa bodi ya ligi ni nani? Coast. Nenda nini nani, nenda mwenyekiti wa kamati hii ya hadhi ya wachezaji, mwenyekiti wake ni kiongozi wa Coast, Sudi. Nenda mwenyekiti wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Wallace Karia, ni mshabiki wa Coast. Yaani Coast inakwenda katika kamati Coast pale wana watu ambao wana nini. Hilo moja. Pamoja hii ya sheria wao wavunje sheria, lakini hata ile unajua wakati mwingine ndio uchungu wa mwana. Wanapogombana hivi na hivi, wanaweza Simba kukosa haki kwa sababu hiyo. Lakini yani sio Karia atawaagiza nyimeni Simba haki au Buto nyimeni Simba haki, hapana. Lakini ile kamati yenyewe kwa sababu wameteuliwa na nani kamati? Yaani wewe mwenyewe tu unamuona unajiongeza kwamba hapa ni mfurahishe mkubwa. Labda hata mkubwa kama hajakupa ile bana hivyo, lakini wewe mwenyewe tu kujiongeza kwako inawezekana ikakosa. Lakini ukienda kwa kasi Simba kwa hizi, kama ukweli ndio huu na huu ndio ukweli, wanaweza wakashinda na mchezaji akawa akachezea Simba. Lakini sasa kuna vitu vinaitwa kuna maisha baada ya haya. Tunaishije kama hao wakubwa watakasirika? Tutapata haki kwa sababu Simba na Yanga kwa nini hapa kutoa maboko ni kitu cha kawaida, na hawa TFF wanawatetea na kuwaweka mambo sawa. Unapotoa boko watakuacha na boko lako tu hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine wao waangalie hakuna umuhimu wa kumng'ang'ania Lawi.
Au hela hii tufanye mpango mwingine. Kama Costa wamekomaa waachie tu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao, lakini pia ni kumnyima fursa mchezaji, kwa sababu asikwambie mtu katika maisha kuna tobo linakuja, hata mwenyewe ulione from nowhere. Usiogope kwa sababu unaogopa. Mfano mimi kuna mtu mmoja nilimwambia wakati Jobu anasajiliwa Yanga, watu wengi walimlaumu sana Jobu, kwa nini unakwenda Yanga? Pale pana Bangala, pana nani, utacheza wapi wewe pale? Unaweza kucheza, wewe mchezaji ambaye tunakutegemea katika timu ya taifa bado mdogo. Lakini nikasema jamani, ili tobo limekuja, mtu amepata hivi, utaachaje? Jobu hapo sasa hivi Yanga bado anacheza, Bangala hayupo naye bado yupo tena. Kwa hiyo usiogope mfano mchezaji fulani hatacheza kwa sababu kuna nani nani. Unajua maisha wakati mwingine bahati haiji mara mbili. Kapambanie. Pata hiyo nafasi, kapambanie. Ukishindwa kwanza moja sio tatizo. Wachezaji wengi wamekuja Simba na Yanga, wamevuta kile ni chao, wameshindwa wakaomba wenyewe waondoke, na sasa hivi bado wanacheza. Mwangalie mtu mmoja kama yule nani mfungaji wa KMC Waziri Junior, alipokuja Yanga, Yesu aliomba kuondoka. Sasa hivi Waziri Junior hapa ameanza kurudi katika piki. Na kile kingalambango alichopewa na Yanga alikitumia kwa nyanja nyingine. Kuna mshambuliaji mmoja nani yule alikuwa Yanga akaenda Mbeya City, alitoka Mbeya City akaja Yanga. Alafu akaenda akarudi biashara wapi Mwadui si Shinyanga. Mshambuliaji fulani kutoka Mbeya. Yule pia alimsema kina alifika akapata mzigo akarudi, maisha yakaendelea. Kwa hiyo huyu Lawi hii pengine ilikuwa nafasi yake yeye kwanza kutoka. Nani alijua kama Baka mpaka sasa hivi atakuwa mmoja wa mabeki bora hapa Tanzania. Mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto amefika, anatamani ndio kuendelea kurudi kosi kwa sasa. Kwa hiyo hii nafasi ilikuja Simba na Yanga, shehe wangu, kwa wachezaji wa Tanzania, kama unapata bahati ya kuja kugrow na kupata mafanikio usisite kuja. Kwa sababu hata Ulaya utaona watu wanang'ang'ania waende Madrid, waende Barcelona, wachezaji pale pale Hispania. Sio timu nyingine hakuna. Malisho bora na vitu bora sana unavipata pale. Na kila nchi kuna timu mbili moja, lazima kila mtu ana dream kucheza hizo timu. Tusidanganye Tanzania, unaweza ukawa bora usio Simba na Yanga, of course unaweza kuwa hivyo. Lakini most of them wanapata pale kwa sababu malisho bora na hata kuonekanika. Pale Simba na Yanga ni njia bora kabisa kwa wachezaji wa Tanzania kupita kwenda kama chance hiyo unayo. Kama huna chance hiyo una njia nyingine, well and good.
Azam amemuuza Kipre Junior, lakini kuna maingizo mapya. Kipa wao akifanikiwa kumwongezea mkataba wa muda mrefu kabisa, ambaye ametokea Al Merreikh. Kwako kama mwakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, umeridhika na usajili wa Azam FC?
Kwanza mimi niwape kongole kwa goalkeeper Mustafa. Moja ya changamoto ambayo misimu miwili mitatu Azam amekutana nao ni goalkeeping. Lakini huyu goalkeeper kutoka El Merreikh alikuja kutibu msimu uliopita, ile raundi ya pili ilikuwa ametibu ile suluhisho, amepata suluhisho la katika nafasi ya ile mlinda mlango. Usajili wake kama wamemsajili, wamemshawishi, wamempa mkataba muda mrefu Azam, kwa hilo na hapo kongole. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi katika timu ambayo naiheshimu kwa usajili ni Azam. Naiheshimu sana, hasa katika usajili hata wa ndani, wa nje, wanasajili kwa strategic yao ni mzuri sana. Wachezaji hawa akina Kipre Junior, akina Akaminko ambao wanakuja hapa, akina Prince Dube, akina nani. Ukiangalia deep down hakuna hizi timu zetu za Simba na Yanga ambazo pengine wanakuwa wanagombania wachezaji na nini, huwa hawazungumzii wala hawajui, tunawaona viwanjani tu. Kwa hiyo Azam kuleta wachezaji ambao wanakuja kuwatishia katika ligi kuu ya Tanzania, hilo sina shida nayo. Wamemleta yule Mkolombia beki wa Fuentes, hakuna mtu aliyemjua, lakini msimu uliopita kila mmoja alitamani the way anavyocheza. Kwa hiyo kwa usajili Azam mimi sina wasiwasi nao sana, na usajili wa mwaka huu umejaribu kuzibaziba mapengo ambayo pengine msimu uliopita walikuwa nayo. Kipre kuondoka, mimi naona kwamba ni mchezaji pengine nilitamani nimuone Azam anaofa kitu kingine kwa Azam katika msimu huu, kwa sababu msimu uliopita top assist yeye ndio kaongoza kwa assist katika ligi kuu. Niliona nilitamani kwamba aendelee kile kuwapa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa usajili huu katika ligi ya mabingwa naiangalia Azam dhidi ya APR. APR timu nusu nusu, yani sio wazuri sana sio wabaya sana, lakini wana uzoefu zaidi ya Azam. Azam wacheze smart sana katika kupata matokeo na kuwatoa, kwa knock down hawa, kwa knock out APR. Lakini kuna uwezekano kukutana aidha JKU ama Pyramids. Pyramids tunawaangalia na juzi tu tuliangalia mchezo wao dhidi ya Al Ahly, ushindi wa mabao 3-2 wamefungwa. Wana kitu. Azam inabidi wapambane, hamna kisichowezekana.